Kurudia na mke wako, na hujanipatia jina la mke wako, anaitwaje?
Anaitwa Nancy Nekesa Manyonge.
Okay. Nancy, kwa hivyo nitamwita tu Nancy, eh?
Eh, muite Nancy.
Kwa hivyo wewe unatupatia hakikisho kwamba haukuwa na uhusiano wowote na huyu mrembo ambao umekuwa ukimbeba beba.
Si kuwa na uhusiano ni baada sasa vile alijulia hapo.
Mm.
Yeah?
Ehe.
Ndiyo mimi nikarudi nikachukua tu tena mwingine tu jirani tu hapo rafiki yake.
Mm.
Sasa hiyo ndiye namuuma kabisa vile nilichukua huyo mwanamke mwingine, cause mimi nilikuwa naumia mambo na kuvua manguo nini, nikitoka kazi nimechoka, hakuna mtu wa kunipigia hata chakula.
Mm. Oh, kwa hivyo ulichukua mwanamke jirani ukaanza kuishi na yeye.
Nikaishi na yeye, lakini wakati yeye aligundua hiyo kitu, na mimi nikaambia huyu mwanamke, huyu ni mke wangu, siwezi ashumu mke wangu.
Mm. Mm. Mhm.
Hata kama tulienda tukaandikishana mahali, lakini siwezi ashumu mke wangu.
Mm.
Mimi narudi niishi na mke wangu. Hii nyumba ni ya mke wangu, boma ni ya mwanamke wangu.
Kwa hivyo kwa hivyo ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sasa wewe ni rafiki yangu tu.
Anthony, kwa hivyo tunapozungumza hivi bado uko na huyu jirani ama
Yes. Eh, niliwacha.
uliachana na yeye?
Niliachana naye na nikamwambia mimi niko na familia yangu, mimi naishi na familia yangu.
Hey, unajua Anthony unatukanganya hapa. Kwa hivyo huyu mwanamke jirani ulimpata baada ya wewe na mkako kukubaliana kwamba mtengane kidogo,
Eh, hivyo hapo sasa.
na unasema ilikuwa kusaidia kufua na
Na mambo tuna chakula.
No. Hey. Hey. Mambo tu na chakula.
Ndio hiyo sasa.
Anyway, naelewa mluyha hawezi lala njaa. Shida.
Eh? Yaani unaweza toka kazi ulale njaa Gidi kweli? We Gidi.
Niambie bwana Anthony. Hiyo ni kitu inajulikana. Mluyha hawezi lala njaa hata kama mke ameamua kukaa kando.
Si rahisi, si rahisi.